Mtu alitupa sarafu tatu za mwisho mfukoni mwake kwa kibarua, kisha alikuwa karibu kumaliza maisha yake yaliyojaa mateso, lakini hakujua kwamba kibarua hicho kilikuwa Mungu. Kibarua alitupa sarafu hizo hewani. Ulimwengu ulibadilika kwa kasi, bei zote zilipungua kwa mara 10,000. Dola 1 ingeweza kununua jumba, lakini mali za mtu huyo pekee zilibaki bila kuathiriwa. Baada ya hapo, alienda kwenye mgahawa kwa mkutano wa kuonana. Mwanamke alisema anaweza kupata dola 1 kwa mwaka. Pia alisema kwamba ikiwa anataka kumuoa lazima ampe dola 5 kwanza. Mtu alifikiri amesikia vibaya. Hata hivyo, kuona mwonekano wake wa kushangaa, mwanamke alihakikishwa kuwa yeye ni mtu maskini. Alimkemea mtu huyo kisha akaondoka. Mhudumu alileta bili na kumwomba mtu huyo alipe. Mtu alipojua kwamba chakula hicho kiligharimu senti 2 tu, alifikiri mhudumu alikuwa amekosea bei. Kwa hiyo mtu huyo alijiandaa kulipa dola 200. Wateja waliozunguka walimcheka aliposikia hili, kwa sababu dola 200 zilingeitosha kununua nusu ya dunia. Wakati huu meneja alikaribia. Alisema kwamba ikiwa mtu huyo angeweza kutoa dola 1 atampigia magoti. Mtu alikasirika sana aliposikia hili. Mara moja akatoa dola 2. Meneja aliogopa sana hivi kwamba alipiga magoti chini moja kwa moja. Baada ya hapo, mtu huyo alipokuwa akienda nyumbani, alipokea simu kutoka benki. Benki ilisema kwamba kulikuwa na kiasi kikubwa cha pesa chini ya jina lake ambalo lilihitaji kushughulikiwa. Kisha mtu huyo alienda tena benki. Huko alikutana na mwanamke aliyekuwa amekwisha kuonana naye hapo awali. Aliamua kumdhuru mwanamke huyo anayependa pesa. Mtu alipoingia ofisini, alimwona mwanamke akiembembeza meneja wa benki. Meneja alimwonya mtu huyo kwamba maskini hawaruhusiwi kuingia ofisini. Kisha alimpa mtu huyo dola 1 kumdhuru. Mwanamke alimtazama meneja wa benki kwa mshangao. Mtu huyo alipokuwa karibu kufukuzwa nje, watendaji wa juu wa benki walikuja. Alimpiga meneja wa benki kofi kwanza, kisha aliwaambia kila mtu kwamba mtu huyo ndiye mtu tajiri zaidi duniani kwa sasa.